Inazinduliwa siku ya leo na hapa tupo na Dogo D Danger, Dogo hatari kutoka pande fulani za Mabatini jijini Mwanza hapa hapa. Mambo ni aje?
Ya, mambo yanaenda bro, mambo yanaenda, tunashukuru Mungu.
Naona mitupio kama yote ming'ao kama hii hapa kama kawa, au sio?
Ya, muhimu muhimu tunazingatia.
Yeah, bana, nice to meet you, lakini pia tunakushuhudia upo kwenye tukio kama hili hapa la mwanetu HBizo Mnyama. Hii pia wewe unaichukuliaje matukio kama haya yanavyokuwa yana happen pande fulani hivi za hapa hapa Mwanza mzee?
Ya, kwanza ni kubwa, ni kubwa. Mimi mara ya mwisho kuhudhuria kwenye tukio kama hili la EP ni miaka 3 nyuma, ambayo alifanya nadhani Chomba, H Chris kwa pamoja, nadhani ni kwa ni muda mrefu umepita. Sijawahi kuona tukio la hivyo, ina maana sio kwamba wasanii hawapo, lakini inawezekana ule moyo wa utayari ulikuwa upo. Kwa hiyo nilipoambiwa hili tukio lipo na wauni ni watu wanaopambana, nikasema lazima nifike. Yes, kwa ajili ya kuwabless. Yes, uwepo wangu na imani unabadilisha kitu katika safari yao, wanaamini kwamba nyuma tupo tuna watu wengi ambao wanaamini kwenye kitu tunachofanya. Kwa hiyo mimi naamini kwenye wanachokifanya, ndio maana nimefika.
Yeah, kwa hiyo pengine labda unawacha na neno gani labda katika haya ambayo yanatokea kama haya matukio ya ku launch EP, au sio? Lakini pia tu matukio mbalimbali.
Yeah, kikubwa zaidi ni watu. Unajua mimi nasema kila siku invest kwenye watu. Umeona, ukiwa umeinvest kwa watu, sanaa yako kupokelewa inakuwa ni virahisi sana sana. Unavyojiconnect na jamii moja kwa moja inakuwa ni kitu kikubwa. Ndio maana leo hii utataja Dogo Dee, utataja Mabatini, kwa sababu Dogo Dee ni brand ya Mabatini, ni barozi. Ukitaja Dogo Dee utataja Mwanza, kwa sababu Dogo Dee anaweza kuconnect na Mwanza kiujumla kwenye shows na event kama hizi. Kwa hiyo kuconnect na watu ni jambo la msingi sana, kwa sababu watu ndio kila kitu. Na muziki sasa hivi umekuwa mitandao, kwa hiyo unaweza ukashangaa watu wakakufanya ukawa mkubwa kuliko ulima ambavyo ungehangaika kwenye media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nawasisitiza sana kwenye watu wa invest sana kwenye watu, na watu wana invest kwenye vitu vingi. Mojawapo ni kuachia magoma makali, kwa sababu watu wanahitaji kuaminishwa.
Sawa.
Goma la kwanza liwe kali, la pili kali.
Bana, upepo wa hip hop design fulani hivi kama hip hop imeamka, au sio? Hujajipanga kuja na ngoma yote ile?
Means hizi nani upepo upepo zinazopita za challenge. Yeah, challenges kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mimi bwana, mimi kudiss rapa yoyote huwa siogopi wala sijawahi kufikiria sana, kwa sababu mistari always ipo, lakini inapofikia wakati kuna kitu ambacho unahisi kinakupa manufaa fanya, kikupi manufaa acha. Kwa hiyo hii challenge ambayo inapita ya Kenya na Tanzania, kwangu mimi bado naipima uzito wake, ndio maana nimeachia kwanza tease ya sekunde 41 ya kuwapima je, watu wanahitaji kwa namna gani, then likiwezekana tunaachia tu lidude kwa ajili ya kuwakandia, lakini I believe ni challenge ambayo imekuja kuamsha Tanzania marappers, kwa sababu sisi kidogo tunakutana na shida kuliko Kenya. Sisi hapa itapita Bongo Flava, itapita mapiano, itapita singeli, umeona. Kwa hiyo tunakutana kidogo na shida kuliko hata wale wengine, umeona. Kwa hiyo tunachokifanya ni na imani ni kuhakikisha tunachangamsha game. Mimi muda wote naweza nikaingia studio nikiona kuna namna hiyo ya kujibishana. Yes.
Kwa hiyo kumbe sio ngoma, kuna clip fulani hivi masaa machache yaliyopita umeitupia pale. Kwa hiyo ile sio ngoma wala nini, sio?
Ile ni unajua mmoja kati ya vitu ambavyo mimi navizingatia sana ni mtandao. Yaani si kila anachokitizi mtandaoni basi kiwe official kama ngoma. Kwa hiyo huwa anafanya sana clips za namna hiyo nyingi mno, kwa sababu zile zinaniletea, naweza kusema zinaniletea kutazamwa, lakini pia zinaniletea hela kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mitandao siku hizi inalipa kwa namna tofauti, gift nini. Kwa hiyo huwa na invest muda wangu pia kurekodi short clip kama hivyo. Kwa hiyo sio ngoma, ni short clip ambayo inachangamsha. Yeah, na imani inaweza ikafanya vizuri pia, inaweza ikafanya hata vizuri kuliko ngoma sometimes. Kwa hiyo mimi naamini ni sasa sana clip nilofanya ya Roma ile imekuwa kubwa. Yes, kwa hiyo mimi naamini kwenye hivyo, lakini sio ngoma, na washtukiza tu, lakini nikiona kama kuna haja ya mimi kuingia labda wengine wameshindwa, yes, studio karibu sana.
Yeah, lakini ni kweli kwamba game ilikuwa imepoa, Khaligraph Jones amekuja kuiamsha, au wewe hii umeionaje pia?
Yeah, kupoa inawezekana ni kweli, lakini sasa kupoa hapa mimi naweza nikaangalia kwa namna yote.
Inawezekana na yeye pia alikuwa amepoa na game letu pia alikuwa limepoa. Kila mtu anamboost mwenzie naona. Kwa sababu kwa upande wake aweza akainvest muda wake kwenda kurekodi, kushoot sijui hizo kwenye mitandao, kuisakama nchi yetu kwenye swala la industry ya rap kama hana faida nayo. Mimi naamini kwenye kuna kitu anakirenga nje ya kutuamsha sisi, kwa sababu ukituambia kwamba sisi tumelala, mimi naweza nikakataa kwa namna moja, kwa sababu sisi pale juu tuna maicon zaidi ya watano sita pale. Unaweza ukataja Feed, unaweza ukataja Joh Makini, utataja Mwana FA, utataja kina Nick, utataja kina AY, kina Professor, kina nani. Lakini Kenya ukiangalia waliopo kwa sasa hivi ambao wanasumbuana, wanapishana kwenye media stations hizi ni wachache. Ndio maana utamkuta yeye anakuwa ana ile courage ya kuongea, kufanyeje, kwa sababu anaamini yeye ndio top wa pale. Lakini kikubwa zaidi ni yeye ametukumbusha jambo, tusapotiane. Wadau wamekuwa wakitusupport sana rappers muda ambao tunakutana kwenye mabato. Kwa mfano bato ya Kila na Runya zikaongelewa sana. Kuna bato zilikuwepo zile za kina Motra na kina Max, zile ndo hizo zinakumbukwa. Kwa hiyo katukumbusha pia tusapotiane mapema.
Yeah, kuna baada ya challenge hii ya Khaligraph Jones kutolewa, kuna watu walitagiwa mle ndani, kuna baadhi ya wasanii walikuwa tagged, yani kwamba fulani ndo anaweza kajibu Stopper Rhymes moja wapo, Mexico Tez wakazi. Wewe huu msala ungemsukumia nani?
Huu msala. Oh, mimi huu msala bwana, mimi kikweli kwa Khaligraph naona Rosa Ree kafanya vizuri. Yes, kwa hiyo yani anaweza akapewa nafasi yake kiukweli. Tumwache tu wasumbuane sumbuane kwa sababu
Kwa hiyo Mama Omolo amefit.
amefit. Mimi kiuhalisia mimi huwa nasikiliza mziki juu, alafu huwa nasikiliza mara ya pili ku analyze. Nikisikiliza mstari wa mmoja mmoja wa Rosa na wa Khaligraph, naona Rosa Ree ni kama amejibu kila mstari wa Khaligraph kupitia line mbili tatu. Kwa hiyo sijaona kama kuna umuhimu wa kumwattack sana watu wengi. Tunaweza tukamwachia tu Rosa Ree akaweza kumwattack man, lakini watu wengine wanaangalia ni fursa ile kuonekana, si kitu kibaya, lakini nadhani inaonekana ni kama pia tunamwataki mtu mmoja afu sisi tuko wengi. Kwa bado cha kujitetea kosi, kwa sababu sisi ni wengi, yeye ni kasimama mmoja, rapa mmoja. Kwa hiyo mimi naona tungemwachia leo Rosa Ree kafanya vizuri by the way.
Oh yeah, tunamalizia Dogo D. Mwanangu, ngoma yako Not My Son design fulani hivi kama imekuwa banned. Nini kilitokea pia?
Lile goma bwana, ili kwanza usiojua ni goma ambayo inahusu mapenzi ya jinsia moja, umeona? Na mimi huwa na uandishi wa aina tofauti sana. Mmoja kati ya waandishi ndio nao ni huu ambao watu nimewa surprise, lakini na magoma mengi tu stock ya aina hiyo. Ni ngoma ambayo unaitoa lugha rahisi kuiweka kwenye lugha ngumu. Yaani swala la mapenzi ya jinsia moja hamna siolijua, lakini hamna aliyewahi kufikiria aliimbe kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo na nilitumia maneno makali kwa sababu ni swala la kukemea. Hasa hilo swala kuna baadhi ya naweza nikasema ya platform haikupenda. Sijajua kwa sababu gani kubwa, kwa sababu hata wenyewe kutoa maelezo na kuna baadhi ya taasisi pia hazikupenda. Kwa hiyo hii kweli iko bandi kwenye platform kadhaa kama mbili tatu, lakini pengine huko iTunes na Spotify watu wanazidi kuenjoy dude. Lakini imenifundisha pia kitu zaidi kwamba unapoamua ndio hiyo kuwa mtu wa watu. Mimi na connect zaidi na watu. Goma limeenda sana sana mtaani, goma linapigwa, jambo ambalo mimi sikulitarajia kama mtaani watalipokea kwa ukubwa huo, licha ya huku kuwa bandi kwenye mitandao. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Yes, na imenifundisha kitu. Yeah, man.
Bana, big time Dogo D.
Asante, asante, asante. What up, Dench?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.